What do you mean?
Then it is meant for you.
What are you doing?
Then it is meant for you.
Ah.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number 1 trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia Kevin Kioko anayefahamika vyema kabisa kama Bahati ambaye ni mwanamuziki mtajika humu nchini, baada ya video zake akiwa amevalia nguo za Diana Marua ambaye ni mkewe kuresurface online once again na kuspark reactions among Kenyans ambao wameenda mbele na kuweza kumpiga mawe. Na video zenyewe ambazo zimeweza kuresurface online ziko ine hivi, ambapo Bahati anaonekana akiwa amevalia nguo za Diana pale na kuvaa high heels na pia kuenda to an extent ya kuweza kupiga lipstick kwenye mdomo wake, na ni kitu ambacho kimeweza kuleta hisia tofauti tofauti kwa sababu Bahati ni mzazi na picture ambayo anaonyesha si picha nzuri hata kwa watoto wake wa kiume, kwa sababu ako na watoto wa kiume. Kwa hivyo hawa watoto wa kiume wanaweza amua in future kuvalia nguo za kike kwa sababu waliona baba yao akivalia pale, kwa hivyo wataona si big deal. Na kila kitu ambacho as a parent you are doing huwa inakuwa na impact katika mtoto wako, either positive or negative. Na ni vyema kabisa kufanya kitu ambacho kinaambatana na maadili ya utu pale, ama maadili mema ya jamii, kwa sababu mwanamuziki ni kioo cha jamii. Na hii hali ya Bahati kuvalia nguo za kike imeweza kufanya Wakenya wengi kuanza kumuhusisha na hii story ya Illuminati. Wengi wakaenda mena kuweza kusema kwamba eti Bahati chenye ambacho anakifanya hapa hivi ni kana kwamba yuko pale kwenye Illuminati, na si kitu ambacho kimeweza kuthibitishwa pale. Ni comments za hawa Wakenya ambao waliweza kufurika pale kama mvua ya El Nino na kutoa comments pale. Na hii kuna video fulani ambayo Bahati anasema kwamba ye kuvalia nguo za Diana ni kwa sababu Diana amekuwa akivalia nguo zake ndiposa anafanya revenge pale. Wadau, wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Nika Jose akasema kama si Mosiria hii mwaka ingeisha bila kuona tarimbo ya Mkamba, thanks to katibu mkuu wa mazingira. Kevin Mugendi, upuzi mtupu. Na 798 his 4 akasema Illuminati humiliation is on a higher level just to secure a bag and to remain on top. Leon Master, hii ndio shida ya kuolewa, unakaliwa hadi unaambiwa vaa uko poa. Honorable Lenny Omolo akasema sahi tuko rada, hii ni the assimilation humiliation ritual. We unakaa hapo unadhani una weekend na hao wanachukua your energy, it's your energy they are taking, is taking feminine energy, assimilation ritual, watch what you say. Na kuna anaitwa Dutch anasema my spectacles are misbehaving, yani haioni vyema kabisa. Kama huyu amebakisha kuingizwa sim tu na Diana. Brayo Kalis, unatuaibisha sisi wanaume. Chris Montelos akasema wacha hiyo pesa ikae, no sin will ever go unpunished. Na kuna huyu anaitwa Kevo alisema Bahati and Diana will separate one day, take it to the bank. Esinesi, kwani tuko mavitu, that's not right. Na let's go ahead and kuangalia some of the comments. Tagal akasema it is made for him, yes girl is one of them. Na kuna huyu anaitwa Baros Mauro anasema then na hizo tabia unapatana na Kasongo State House. Na kuna huyu anaitwa Anaitwa nani? Anaitwa Josh alisema mnaweza dhani ni jokes, kumbe ni meal ya another man. Na Wikini akamaliza na kusema hasa nikisema hii ni tabia ya ushoga, mtanitusi. Ukiangalia vyema kabisa Wakenya wameghadhabishwa sana na hii story ya Bahati kuweza kuvalia nguo za kike pale na kusema kwamba maybe kuna venye ambavyo inaambatana na richo fulani pale, na ni kitu ambacho tujakithibitisha pale ama kuthibitishwa pale, ila tu ni comments na opinions za Wakenya, kwa sababu everyone has got his or her own opinion. Guys, what's your comments about the story ya Bahati kuvalia nguo za kike pale?